Zote tumeandika, hiyo hotuba mtaipata. Na yote haya tuliyoambiwa tuhakikishe kwa Watanzania, na hasa wale wanaogombea leo nafasi ya urais, wajue dhamana ya urais ni nini, wajue wana NCCR Mageuzi tuna vision, tuna maono yetu, na maono yetu ni kumfanya Mama Tanzania awe na utulivu wa fikra, ili Tanzania iwe sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Ili Tanzania yetu hii, Mama Tanzania huyu asimbague mtoto wake yeyote. Babu Duni amesema sote tujisikie ni ndugu. Ndugu yetu Freeman Mbowe wakati wa Ukawa alikuwa anatuongoza, ilikuwa jambo la heri. Akifanya jambo la heri yoyote tunalichukua, yale hasi tunawaachia wenzetu wa ACT Wazalendo. Akifanya ya heri tunayachukua, yale hasi tunawaachia. Sisi si Watanzania sote, na katiba yetu ile ibara ya 7(6) inasema tutashirikiana na kila mmoja wetu kwa maslahi endelevu ya mama Tanzania. Tutashirikiana na kila mmoja wetu bila kumumunya maneno. Serikali ituhudumie sote. Wazee wetu, Mzee Butiku, wazee siku hizi wanalalamika sana kuhusu mafao yao. Namna gani wastaafu wetu tunaenda kuwasemea kwa kutumia ndimi zetu? Tunawasemea vipi walimu wetu? Tunawasemea vipi madaktari wetu? Tunaonaje athari ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona ulivyoathiri dunia na Tanzania tukiwemo? Leo nilikuwa nasikiliza asubuhi, sekta zilizoathirika kuu mbili kwenye corona ni sekta ya afya na ya pili sekta ya utalii. Na kwetu Tanzania utalii unaingiza mapato 25% ya fedha zote za kigeni. Kwa hivyo Tanzania tutaathirika. Namna gani tunaangalia kuiwezesha sekta ya utalii inenepe na ikue zaidi? Kwa hivyo tukiona majanga yote haya ya kidunia, ndio tutumie ndimi zetu, na tukitumia ndimi zetu vizuri, sio swala la fedha. Tumeonywa kuhusu rushwa. Martha Chiomba unayegombea kule Kawe, ukiamua kutumia ulimi wako vizuri, usitumie hata rushwa yoyote, utakuwa mbunge. Ndugu yangu Mahega Kibaha kule, tumia ulimi wako vizuri. Nilikwenda Solwa, katibu Masani na mzee Emmanuel mwenyekiti wametumia baiskeli, tukiwa na kamishna mkoa Shinyanga, wametumia baiskeli hata wameweza kusajili wanachama wapya wa NCCR Mageuzi 13,236 kwa baiskeli. Kwa hivyo niwapongezeni sana sana, wamefanya kazi kubwa na wengi kila siku. Hatuna fedha hapa, lakini chama kinaonekana kinameremeta vizuri. Hiki ni kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Hongereni sana sana ndugu zangu NCCR Mageuzi. Sasa tukatumia ndimi zetu vizuri, tutapata madiwani, tutapata wabunge. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tupate rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania iwe sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Na tungelipenda uchaguzi huu vikwazo vyote vitoke, ili yule anayeshinda apongezwe na aliyeshindwa, ili maisha yaendelee na tusiogopane. Lakini tukiendelea kung'ang'ania ubinafsi ubinafsi, tunazidi kurudi nyuma badala ya kwenda mbele. Hebu tujiulize, tarehe 5 ya mwezi wa 11 2009, siku ya Alhamisi, mwafaka uliofanyika Zanzibar, waliokutana Maalim Seif Sharif Hamad na Mzee Karume, wakazungumza, wakaja na serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Zanzibar ikatulia. 2010 hatukuona umwagaji wa damu Zanzibar, 2015 hatukuona umwagaji wa damu Zanzibar. Lakini hiyo sasa iwe ni kielelezo sahihi cha haki ipatikane Zanzibar, haki ipatikane Zanzibar. Na sisi huku jamani, naamini vyombo vya dola viliagizwa na msajili, tulikuwa wote, kwamba wasitumie nguvu, na aliagiza amiri jeshi mkuu kwenye uchaguzi, na sisi tusiwachokoze.
Na sisi tusiwachokoze. Amri Jeshi Mkuu aliagiza tarehe 22. Sasa tuitumie nafasi hiyo, tuihakikishe tunavuka salama, na haki ikiwepo, ustawi unakuwepo. Haki ikiwepo, amani inakuwepo. Usawa ukiwepo, amani inakuwepo. Sasa tunajenga nchi moja. La mwisho, ndugu zangu wana NCCR Mageuzi, sisi ni nani tuweze tukapata wageni wakubwa wa kiasi hiki? Kwani tumewapa pesa sisi? Unaweza kuwa na fedha ya kununua utu wa mzee Butiku au utu wa ndugu Dokta yetu kutoka TEC, mzee wetu anatukumbusha miaka 30 iliyopita. Hatuna uwezo wa fedha. Hata tungekuwa na fedha, uwezo kununua utu wa binadamu. Na kwa kuwa tumepewa kazi kubwa sisi kuliko wengine wote na mzee Butiku ya kulisaidia taifa la Tanzania liondokane na rushwa, mzee Butiku, kazi hiyo tunaiweza. Nasema tukidhamiria kufikiria chanya na kwa mawama pana, let us think globally but have a local solution. Tukiwa wasafi sisi ndani, tutategemea na huko nje watakuwa wasafi. Tutakuwa na kitu kinachoitwa moral authority ya kuwa juu ya wote, ya kuambia hapa nyinyi mnafanya uchafu, acha uchafu wa namna hii, acha uchafu wa namna hii. Tuwe wasafi ndani kwanza. Tukiwa wasafi ndani na nje, Mwenyezi Mungu atatupa nafasi, atatupa uwezo wa kusema hapana. Kwa hivyo niwashukuru sana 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 kwa kweli, Dr. Kayangwa na timu yote, Babu Duni na wote, nashukuru tena mno. Na kwa namna ya pekee vyombo vya habari mnavyohabarisha umma vizuri. Najua tuko TBC live, Watanzania wote wanatusikiliza kwenye Radio Taifa na TBC 1. Hapa tunaongea na taifa lote la Tanzania. Na kwa kuwa tumetoka mikoa yote ya Tanzania, na kuanzia mwezi wa mwaka huu kidogo tulishaanza kunyong'onyea, tukaanza kuibuka kwa kasi kubwa. Kasi hii nitakuwa mkosefu wa fadhila kwa unyenyekevu toka sakafu ya moyo wangu na nilivyofundishwa na wazazi wangu, kama sitamshukuru kwa namna ya pekee kaka yangu Joseph Selesini, ndugu yangu Anthony Bahati Kalisti Kom, dada yangu Susan Masele, naomba asimame, sijui kama yupo kwenye ukumbi, yuko pale Susan Masele na kanda ya Ziwa, dada yangu Joy Sokombi. Tumewataja wabunge hawa. Peter Sokombi naomba asimame, Susan Masele naomba asimame, Joseph Selesini naomba asimame, ndugu Anthony Bahati Kalisti Kom naomba asimame. Mafao yao ya ubunge, kinua mgongo chao ndicho walichotoa wakatuleta sisi leo hii hapa. Asanteni sana. Nasema kwa ukweli wa dhati, mafao yao ya ubunge baada ya kupeleka kwenye familia zao wameingiza kwenye akaunti ya NCCR Mageuzi, wengine milioni 40, wengine milioni 30 kwa ajili ya kumpenda mama Tanzania. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa hivyo unaona wamekuja NCCR wakasema wana amani ya ndani, wana utulivu wa fikra, wanaona fahari kukaa kwenye chama cha maelewano, chama cha maridhiano, chama kinachopenda watu. Joseph Selesini Shamishawai, asante sana. Ndugu yangu Anthony Bahati Kalisti Kom, Mungu akubariki sana. Akubariki sana. Na huyu ni muhuru wa kwanza nimeona yuko sharp sana, ana historia nzuri sana wa uhuru. Na Peter Sokombi na Susan Masele. Sasa NCCR Mageuzi, anayetoa shilingi 2, anayetoa shilingi 1 na anayetoa milioni 50, wote ni sawa ndani ya chama chetu. Wote ni sawa ndani ya chama chetu. Kuna mwingine ameweza kujilipia nauli, kuna mwingine ametumia baiskeli. Tunawezeshana. Na ndio maana falsafa yetu, aliyeingia mwaka wa 92 na aliyeingia jana na anayejiunga leo, wote ni wanachama, wana haki sawa ndani ya chama cha NCCR Mageuzi. Wote wana haki sawa, wote.
Hakuna anayejifanya ni bora zaidi kuliko mwingine. Nihitimishe kwa kuwa leo ni Ijumaa na tunaenda kuswali, muda wa kwenda kuswali, na tukimaliza tutapata chakula cha mchana, na tukimaliza hilo tutarudi hapa saa 9 kamili, saa 9 kamili kwa ajili ya awamu ya pili ya uchaguzi. Ndugu zangu, naomba mkipewa maelekezo myatekeleze kama mtakavyoelekezwa. Na washukuruni tena sana sana sana. Naomba wale wawakilishi wote mtufikishie leo kwa kweli. Narudia tena, yesterday I think I was clever to transform this country, but today I'm transforming myself to be more wise in order to make this party the party for all Tanzanians, a better place to change ideas, to be together, and may Almighty God bless all of us. Asanteni sana kwa kusikiliza.